Mafunzo kuhusu masuala yanayofungamana na uchaguzi kwa zaidi ya maafisa 361 yataanza rasmi Machi 9 hadi Aprili 20. Hii ikiwa ni sehemu ya mipango mahususi ya kamati ya idara ya mahakama inayosimamia uchaguzi. Kamati hiyo imeshawachagua maafisa 119 kama mahakimu, na kwa mujibu wa jaji mkuu Martha Koome, majina yao yatachapishwa katika gazeti rasmi la serikali.
We must be prepared to handle all election-related disputes expeditiously and fairly. Pursuant to this, the Judicial Committee on Elections, as you know, is implementing our election preparedness work plan that includes training of judicial officers, and they are doing this in collaboration with the Kenya Judiciary Academy. The training plan targets 361 magistrates who will be called upon to handle disputes involving elections.
Na kama njia ya kuwakabili wanasiasa wenye kutoa matamshi ya uchochezi, Koome amesema kutakuwa na mahakama maalum katika miji yenye historia ya machafuko.
The training is very intense. It tells you what to do and what not, and what to do, what not to do. I also wish to share with you that we will be gazetting the names of 119 judicial officers who have been identified for appointment as special magistrates.
Miji ya Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret na Nakuru itapewa kipaumbele. Koome pia ameagiza kesi zote zinazohusiana na uchochezi zikamilishwe katika kipindi cha miezi 4 ijayo. Licha ya majaji 64 kuongezwa, jaji mkuu anasema idadi ya majaji wanaohudumu ingali ndogo. Timothy Simwa, runinga ya K24, kaunti ya Uasin Gishu.